Asante sana dada Zura. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, viongozi waliopo mahali hapa, wadau pamoja na waandishi wa habari, habari za asubuhi. Kwa majina naitwa Eva Francis Liboy, mimi ni mama lishe na sio tu mama lishe bali ni mama lishe wa kisasa. Kwa upande wangu mimi hapa ninatumia nishati safi ya kupikia, ninatumia gesi asilia. Ninaona umuhimu mkubwa sana wa kutumia gesi. Kwa kutumia nishati safi nimeweza kuepukana na changamoto mbalimbali kwenye kazi yangu. Mimi binafsi nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu, Mama Samia Suluhu, maana ameweza kutupa njia mbadala ya kuweza kutuepusha na changamoto mbalimbali sisi mama ntilie. Hapo awali nilikuwa nikitumia kuni pamoja na mkaa. Mimi ni miongoni mwa wanafunzi wa Shilole. Nilianza kujifunzia mambo ya kupika kwake, ya kupikia, alinifundisha. Mwanzoni niliona ina gharama kubwa sana, lakini nilipokuja kuitumia niliona umuhimu wake. Nimeweza kujitegemea mwenyewe, nimenunua gesi zangu, na uzuri zaidi ni kwamba sasa hivi kuna majiko ya gesi yaliyodesainiwa mbalimbali kwa kutumia chuma. Kwa hiyo yale majiko yanakuwa yametengenezwa makubwa, tunaweza kupikia hata masufuria ya kilo 15, 20 hadi 50. Niliona umuhimu wa hicho kitu kwa sababu nina faida mbalimbali ambazo nimezipata kupitia nishati safi ya kupikia. Faida mojawapo ni usafi. Hapo mwanzo nilikuwa sioni usafi kabisa kwenye kazi zangu. Hata nilikuwa nikipika chakula, vingine vilikuwa vinanuka hata moshi kutokana na kutumia kuni. Kwa hiyo nimeona kabisa faida kubwa mojawapo ni usafi. Faida namba mbili, upande wa afya. Wafanyakazi wangu pia wananufaika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hapo mwanzo walikuwa wakilalamika vifua vikiwasumbua kutokana na moshi mkali, lakini kwa sasa wanafaidika kwamba wanafanya kazi mazingira masafi na afya yao pia inakuwa ni salama na hata afya yangu pia. Faida nyingine ambayo mimi nimeipata kupitia nishati safi ya kupikia ni upatikanaji wa gesi. Mimi natumia gesi naipata kwa urahisi sana. Lakini hapo awali nilipokuwa nikitumia kuni pamoja na mkaa, nilikuwa napata changamoto kubwa pale ambapo nakosa kuni au mkaa kipindi, kwa mfano kipindi cha mvua, upatikanaji ulikuwa ni mdogo sana. Lakini sasa hivi haijalishi hali ya hewa ikoje, mimi naweza kupika kwa wakati wowote ule kwa urahisi. Hivyo basi, mimi kama mama lishe wa kisasa ni washawishi mama lishe wenzangu, jamani, nishati safi ya kupikia ni nzuri na ni salama kabisa. Usije ukaona kwamba ni gharama kubwa, lakini gharama hii unaipata mara moja tu pale ambako unaanza kununua gesi. Kwa mfano, unapoanza ile awamu ya kwanza unaweza ukaona ya gharama, lakini baada ya hapo unapata urahisi mkubwa sana kwenye kazi zako za kupikia. Kwa hiyo mama lishe wenzangu nawashawishi sana waingie kwenye nishati safi na salama kabisa ya kupikia. Nashukuru sana. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri pamoja na viongozi wote waliopo mahali hapa. Mungu aibariki Tanzania.